Weka wimbo, weka wimbo.
Chunga usitouch.
Ngoja, ngoja. Unazuia, unazuia. Ngoja na niliona unakata. Sasa.
One, two. Haya, sawa sawa kabisa, sawa sawa. One, two. Haya, one, two, one, two, sawa. Haya, one, two. Tunajaribu kipaza sauti, sawa sawa kabisa. Haya, haya, basi ni jioni njema tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambayo ameweza kutupa kwa wakati huu ambapo tumeweza kurudi katika viwanja hii, na hivyo basi tunawakaribisha sana tunapoelekea kuanza mkutano wetu, ikiwa ni siku yetu ya nne kuweza kusimama katika viwanja hii, na hivyo basi unakaribishwa sana popote ulipo, tunakukaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni sana tunapoenda kuanza. Haya basi, tunawakaribisha sana kwenye mkutano wa Injili ambapo tumeweza kuwa hapa tangu Jumapili iliyopita, na hivyo basi tumekuwa tukihubiri na tumekuwa tukifundisha watu kuhusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu tukitumia vitabu kama vile Biblia na pia tukaweza tukasoma kitabu ambacho kinaitwa Korani, na tukaweza kuona kuwa kitabu ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kupeana katika ulimwengu wote ili iweze kuongoza wanadamu ni kitabu ambayo inaitwa Biblia. Biblia ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo Mungu ameweza kutupa ili kuweza kutuongoza na kuweza kutuelekeza. Ndio unaona hakuna kitabu kingine ambacho Mungu aliweza kupeana duniani ambacho nastahili kuongoza mwanadamu na kuweza kumwelekeza katika njia ya wokovu isipokuwa Biblia. Na hivyo basi sisi tunasoma Biblia na hatuongezi neno lolote wala hatupunguzi, maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Methali 30 mstari wake ni wa 5, Mungu anasema mtu yote atakayeongeza ama mtu yote atakayepunguza Huyo mtu ataonekana ni muongo na wala kweli haimo ndani mwake, tena hawezi pata uzima wa milele. Wakati utakapoongeza maneno ya Mungu katika neno lake, hukumu ya Mungu inakungoja. Na hivyo basi sisi tunatumia Biblia tu, maana hiyo ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo inastahili kutuongoza wanadamu wote ambao tuko chini ya jua. Na hivyo basi kabla sijaweza kuzungumza sana, Mungu anasema ni vyema uweze kumtangulia na maombi. Sijui kama msomaji wangu umeweza kuwa tayari, alafu unipe kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 2:1, andiko ambaye ninapenda sana kuisoma ama ninapenda kuirudia sana. Soma andiko hilo.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1.
Barikiwa.
Basi kabla mambo yote
Mungu anasema kabla ya mambo yote, Mungu anataka dua, Mungu anataka sala.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani
Unaona, sifanyike.
sifanyike kwa ajili ya watu wote.
Unaona, Mungu anasema kabla hujafanya lolote, hata asubuhi unapotoka kwenye blanketi, haustahili utoke kama kuku vile inafunguliwa. Mkristo wa kweli, kitu cha kwanza huwa anatangulisha Mungu. Hata unapofungua biashara yako, ni vyema uweze kumtangulisha Mungu, haweze kuwa kiongozi wako. Na hivyo basi nasi kabla tujaanza mkutano huu, wacha tuweze kumtangulisha Mungu, alafu baadaye mambo mengine yaweze kufuata. Wacha na tuombe. Tunakushukuru Baba wa neema yote kwa kibali na neema ambayo umeweza kutupa tukaweza kurudi tena katika kiwanja hii. Tunalihimidi na kulitukuza sana jina lako kwa ajili ya nguvu na afya njema ambayo umeweza kutupa ili tuweze kuzungumza neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kutuongoza na kutuelekeza yale yote tutakayosema yasitoke katika mawazo yetu, bali yatoke katika neno lako. Na tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Amina.
Haya, tayari mikutano yetu sasa imeweza kufunguka. Jana tulikuwa na mada yanayohusiana na hatari za siku za mwisho. Tukaona kuwa hatari ambayo Biblia imezungumzia katika siku za mwisho si hatari ya magonjwa kama korona, ni hatari ya manabii wa uongo. Na nikawaahidi jana, mada ambayo tutazungumzia siku ya leo inasema hali ya wafu. Je, mtu akifa huwa anaenda mbinguni ama huwa anaenda wapi? Maana leo hii watu wanakufa, alafu wachungaji kwenye mazishi wanaenda pale mazishi, wanaanza tangazia watu atutuzika haraka kabla haijafika saa 7, ili ikifika saa 7 aenda kula lunch mbinguni. Sijui wanapitanga wapi ndiposa waende mbinguni. Ndiyo mada ambayo tutazungumzia siku ya leo, na ni mada ambayo tutaweza kuendesha na mafundisho ya Biblia. Biblia ndio itazungumza. Mimi ninaomba tu wewe ukuwe msikilivu, tena ukuwe mtu mwenye kufuatana nami. Ukiona nimekosea popote, tuna hapo viti, kuna nafasi ya kuweza kuuliza swali na kuna nafasi ambayo tutakupa wewe nawe uweze kuzungumza kama tumefundisha vibaya. Sasa siku ya leo mada ambayo nimeweza kuweka ni mafundisho ambayo imeingia katika akili za wanadamu, na wanadamu wamewekewa hayo mafundisho wakidhania ni mafundisho ya kweli. Ndio unaona Mungu anazungumza kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 4:1, 4:3. Hebu nisomee andiko hilo. Waraka wa pili wa Timotheo 4:3. Biblia inasemaje?
Waraka wa pili wa Timotheo 4:3.
Ndiyo.
Maana utakuja wakati
Mungu anasema maana kutakuja wakati
watakapokataa mafundisho yenye uzima,
watu watakataa mafundisho yenye uzima.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Kitu cha pili, wanadamu watafuata nia zao wenyewe,
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Ndiyo, unaona ati siku zinakuja ambayo watu watajipatia walimu makundi makundi na watakataa mafundisho yenye uzima. Ndio ukiona saa hii kweli, saa hii hii andiko inapozungumza tayari imeshatimia. Saa hii kuna vikundi vya watu, ndio unaona makanisa ni mengi, kila mtu ana kikundi chake, kila mtu kikundi chake. Ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa ameshaona kitambo ya kwamba watu watakuja wakatae mafundisho ya kweli yenye uzima na kisha wafuate vikundi ambayo wametunga wenyewe. Ndio Mungu akasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:1. Mungu anasema hivi, kutakuweko nyakati za hatari. Soma andiko hilo.
Kitabu cha Timotheo wa pili
Wa kwanza 4:1.
Wa kwanza 4:1.
Ndiyo.
Abarikiwa. Basi Roho anena wasiwasi
Roho wa Mungu ananena wasiwasi, kutakuwa
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
ati wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
watakuwa wakisikiliza roho zidanganyazo, ati mafundisho ya nani?
na mafundisho ya mashetani. Mashetani.
Na ukiona katika dunia hii leo hii kuna mafundisho ya shetani ambayo imewekwa katika mawazo ya wanadamu, na hiyo ndio tutazungumzia leo hii. Watu wamefundisha mafundisho ambayo haipatikani kwenye Biblia. Watu wamefuata mafundisho ambayo si mafundisho ya kweli na tena haina uzima. Kwa sababu gani? Mungu anasema hayo mafundisho ni watu walitunga, watu wenyewe walitunga. Na Mungu anasema hivi, wewe mtu wa Mungu usikubali hadithi zilizotungwa na watu. Mungu anasema ukatae. Ndio nikasema Mkristo wa kweli ni mwenye anasoma maandiko, si mwenye anasomewa. Hapana, Mkristo wa kweli ni mwenye anachunguza. Hata mimi ninayehubiri saa hii, haya mafungu yote ninayesoma, ambaye ninayosema, andika kwenye karatasi, enda uchunguze nyumbani kwako kama ni ya kweli ama kama ni ya uongo. Usikubali kila kitu. Mungu anasema hadithi za kizee ukatae. Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Timotheo hiyo hiyo 4:7 hapo chini.
Hiyo kitabu cha Timotheo 4 ya kwanza 4:7.
4 ndiyo.
Mbali hadithi za kizee
Mungu anakuambia hadithi za kizee zisizokuwa za dini ati ufanyaje?
zisizokuwa za dini usikatae, usikatae.
Kumbe Mungu amekubali si kila kitu kubali. Mungu amesema ukatae mambo mengine. Si kila kitu unahubiriwa kanisani ama unasikia mhubiri anahubiri barabarani kama sisi hapa unakubaliana nayo. Lazima uweze kuchunguza, na kama si ya kweli kataana nayo. Mungu amesema ukatae, usikubali. Tena Mungu anasema uache. Mungu hajakubali ufuatane nao. Sasa mada ya siku ya leo ambayo tumeweka kwa meza inasema mtu akifa huwa anaenda wapi? Hiyo ndio mada ambayo tunazungumzia. Kwanza, Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, tena kwa sura yake. Katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu vinavyoishi chini ya nchi, vinavyoishi chini ya bahari, vinavyoishi mbinguni, viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, chenye kiliumbwa kwa njia ya ajabu ni mwanadamu. Hata mwanadamu ameumbwa kwa njia ya ajabu kuliko malaika. Ndio unaona Biblia inazungumzia aliyeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha ni mwanadamu. Mwanzo 1:26, Mungu anasema katika viumbe vyote chenye aliumba akafanana naye ni mwanadamu. Soma andiko hilo.
Kitabu cha Mwanzo 1:26 asema hivi, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Barikiwa. Ndio. Mungu akasemaje? Tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari, samaki wa bahari.
watawale nini? Unaona, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akafanya mtu kwa mfano wake, akatoa mwanadamu kutoka kwenye mavumbi. Alipomtengeneza mwanadamu kutoka kwenye mavumbi, baada ya kumtengeneza mwanadamu akawa sawa kabisa, ana macho, ana mikono, hakuwa na kasoro. Kabla dhambi haijaingia duniani, hakuna mwanadamu mwenye alikuwa na kasoro hata moja. Lakini dhambi ndio imesababisha leo hii kuna kasoro kwa wanadamu. Lakini mwanzo wa uumbaji wa Mungu, Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu mkamilifu. Alipotengeneza udongo, kuna kitu yenye Mungu alifanya juu ya mwanadamu. Mwalimu wangu, nipe 2:7 kitabu cha Mwanzo.
2:7 Mwanzo.
Baada ya Mungu kuumba mafumbi, kumuumba mwanadamu, kuna kitu yenye Mungu alimwekea ndani mwake. Soma andiko.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mungu akafanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi
akampulizia puani pumzi ya uhai,
ili mwanadamu akuwe mkamilifu. Akapuliziwa nini?
pumzi ya uhai, pumzi ya uhai.
Akapuliziwa nini? Akapuliziwa pumzi ya uhai kwenye mapua yake. Sasa tunauliza Mungu, wewe Mungu, huyu mtu ambaye ulipulizia pumzi ya uhai, hiyo pumzi inaitwaje? 27:3 kitabu kinaitwa Ayubu.
Ayubu 27:3 inasema, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
Ndiyo. Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani mwangu.
na roho ya Mungu i katika pua yangu, katika pua yangu,
Ati roho ya Mungu iko wapi? Na tumepata Mungu alipuliza pumzi ya uhai wapi?
kwenye pua, kwenye pumzi yangu.
Na roho ya Mungu iko wapi? Mtu akifa, hiyo roho ya Mungu huwa inamrudia Mungu, maana ni ya Mungu. Lakini mavumbi ambaye ndiyo wewe unarudi wapi?
Mwangu, nipe 12:7, kitabu inaitwa Mhubiri.
Ndiyo. Mhubiri 12:7.
Ndiyo.
Mhubiri 12:7 inasema hivi.
Inasemaje? Barikiwa.
Nimefika 12:7, nimefika pale.
12:7. Ndiyo.
Inasema hivi, naye mavumbi huirudia nchi
Inasemaje? Naye mavumbi ambayo wewe, mavumbi urudi katika nchi kama ilivyokuwa, naye roho yake.
kama yalivyokuwa, naye roho yake kumrudia Mungu aliyeitoa.
Kumbe roho inamrudia nani?
Mungu aliyetoa.
Wanadamu wote wanapokufa, ile roho ambayo ndio pumzi ambayo unapumua wewe inapoondoka, huwa inamrudia Mungu. Sasa ikimrudia Mungu, tumuulize Mungu, wewe Mungu, hizo roho zote za wenye haki na za wenye dhambi ziko wapi? 12:10, kitabu kinaitwa Ayubu.
Ayubu 12:3.
Ndiyo. 12:10, kitabu cha Ayubu.
Barikiwa.
Ndiyo.
Nimefika pale.
12:10,
12:10.
kitabu cha Ayubu.
Andiko nzuri.
Roho zote ziko mikononi mwa Mungu. Mungu anasema mtu akifa, mtu rudi mavumbini, lakini roho ya Mungu ambaye ndiyo pumzi ya uhai inamrudia Mungu, maana ni ya Mungu. Soma andiko.
Ambaye nafsi ya kila kilicho hai
Nafsi ya kila mwanadamu ama kila kiumbe kilicho hai hii mikononi mwa Mungu,
hii mkononi mwake, na pumzi za wanadamu wote.
na pumzi ya wanadamu wote iko kwa mikono ya Mungu wote. Wakati mwanadamu anapokufa, sasa tunamuuliza Mungu, wakati mtu anapokufa, maana tumepata ile pumzi inamrudia Mungu na mtu mwenyewe anarudi mavumbini. Tunamuuliza Mungu, kuna watu ambao wako stadium wanasema mtu akifa huwa anasikia. Unapata mtu ati akifa siku ya mazishi, unapata wazee wa kijiji wanasema huyo mtu msiongee kwa sauti, maana anasikia. Tunamuuliza Mungu, wewe Mungu, kuna uwezekano mtu akifa akasikia? Nipe kitabu kinaitwa Zaburi 146 mstari wake ni wa 4. Mungu anasema mtu akifa siku hiyo hiyo mawazo yake hupotea. Lakini leo hii ukiingia kwenye mazishi nyingi, ukiingia kwenye mazishi na unashangaa ni wa Kristo, mtu amekufa, alafu siku ya mazishi wanapozika siku hiyo, baadaye watu wakitoka kwa boma wanaweka kwenye kaburi blanketi, ati baada ya siku 3 watakuja kutoa, wanaongelesha yule maiti. Yaani blanketi inafanya nini kwa kaburi ya maiti? Kwa nini Yesu hakuwekewa? Watu wamefuata mila, wamekataa mafundisho ya kweli, na ni Wakristo huko kanisani, wamefuata tamaduni. Na fundisho hii ya wafu ndio itapotosha watu wengi siku za mwisho, maana watu wameaminishwa vitu yenye hakuna. Soma andiko.
Kitabu cha Zaburi 146:4.
Ndiyo.
Pumzi yake hutoka
Siku hiyo mtu pumzi yake hutoka, urudia udongo wake.
hurudia udongo wake. Siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo mawazo yake yapotea,
Ati nini? Ati nini? Mawazo ufanyaje? Kumbe mtu akifa mawazo yanafanyaje?
yapotea.
Ndio ukienda hapa Nyanza unasikia ati mzee wa boma alikufia Nairobi. Sasa vile alikufa akiwa Nairobi, alisema msinizike nyumbani, alikataa kuzikwa nyumbani. Sasa akifa akiwa Nairobi town, watu wanafanya sherehe, wanachanga pesa. Baada ya kuchanga pesa, wanaanza kuleta ile maiti. Ni unaona akiwa barabarani, ati gari inakataa, gari isiende. Gari inakataa, alafu anaanza kuongelesha maiti. Oh Johnny, siusikie tu kweli, kubali kwenda. Akikataa kwenda, wanabadilisha kichwa. Salko amesema nikikufa msinizike reserve, mnizike town. Wanabadilisha kichwa, inaangalia town, alafu miguu inaangalia reserve. Sasa akiwa ndani ya gari, kichwa imeangalia town. Sasa anadania ako town, kumbe ako naenda reserve. Na ni watu wanaaminishwa hivyo. Ati mtu akifa anaongeleshwa. Lakini Mungu amekataa. Ndio unaona movie nyingi za Nigeria hapa na Watanzania wameact movie za uongo, za uongo kabisa. Ati mtu akikifa akufa kuna uwezekano ya kurudi nyumbani. Ati anarudi nyumbani. Unasikia mama alikufa kwa boma, mzee akaoa mke mwingine. Sasa vile mzee alioa mke mwingine na ako na watoto, ule mama aliyeolewa kwa boma, unasikia ati ule mama mwenye alifariki anakujia usiku kwa kitanda. Anakuja, unasikia anakuja pshu kama malaika anamtokea. Na ni movie yenye makti za uongo. Mimi nataka niulize Mungu, Wewe Mungu kwenye Biblia unaweza danganya mtu akifa huwa anarudi nyumbani, ati unasikia nilikufa, alafu mtu anaanza kuota ati baba alinikujia usiku, nilikujia usiku na mama. Nani aliwaambia hiyo? Hiyo wakati unapoamini hivyo, hizo ni mzimu za mapepo, si kweli. Wakati unapoamini tu mtu akifa na anarudi direct, umeingisha mzimu wa mapepo nyumbani kwenyu. Sasa mimi nauliza Mungu, wewe Mungu, mtu akifa kuna uwezekano wa kurudi nyumbani kwake? Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Ayubu.
Ndio.
Ayubu 7:10 ama Ayubu 9:10 kama sijakosea. 9:10, kitabu cha Ayubu. Maiki yako haiongei.
Ayubu 7. Iko sawa, betri ilikuwa imeisha kidogo.
7 7:19.
7 7:19 inasema hivi.
7:10 alafu 9.
7:10 inasema kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo.
Soma 9.
9.
Ndiyo.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Kama vile wingu ukomavyo na kutoweka,
ni vivyo hivyo huyo ashukaye kusimuni
vivyo hivyo yule ashukaye kuzimuni hatashuka tena kabisa.
hatashuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, nyumbani kwake,
Hata hatarudi wapi? Kumbe mtu akifa hawezi rudi wapi?
kwake nyumbani.
Nao wenye wanarudingo wanatokanga wapi?
Hao ni mashetani.
Mungu anasema mtu akifa arudi, lakini leo hii kwenye mazishi unapata mchungaji anakuja kwenye mazishi, anakuja anatangazia watu ati tuharakishe mazishi, huyu mtu aenda kula lunch mbinguni. Yaani mtu akifa ataenda mbinguni, huwa anapita wapi ndiposa aende mbinguni? Mimi nauliza Mungu, wewe Mungu, mtu akifa huwa anaenda mbinguni ama anaenda wapi? Tuulize Mungu. Matendo ya Mitume 2:34, 29 na upiga mpaka 34. Daudi alipokufa hakuenda mbinguni. Hao ni wachungaji wanaodanganyanga ati watu wakikufa wanaenda mbinguni. Mtu akifa haendi mbinguni, anakufa kaburi. Siku tarumbeta itakapolia ndiposa ataamushwa pale, ndiposa aende. Hata Yesu alipokufa hakuenda mbinguni akiwa kaburini. Ilipotimia siku ya tatu alipofufuka ndio akaenda. Lakini wenye wanakufanga ati anaenda. Kuna kitabu hapa inaitwa Katekisimu. Katekisimu inasema ni kanisa Katoliki. Mimi nashangaa kitabu hicho ninaposoma haifanani na Biblia. Inasema mtu akifa kuna sehemu ambayo anaweka inaitwa purgatory. Baada ya siku tatu anatolewa sehemu hiyo, siku 40 itakapofika anapandishwa mbinguni. Jamani, hiyo mafundisho alitoa wapi? Mimi nauliza Mungu, wewe Mungu, katika Biblia mtu akifa, Daudi alipokufa alienda wapi? Mwalimu wangu, soma andiko.
Inasema hivi: waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
Matendo ya Mitume. Waume ndugu zangu, mniwe radi nisema kwa ujasiri mbele yenu
habari ya baba yetu mkuu Daudi,
habari ya baba yetu mkuu Daudi,
ya kuwa alikufa akazikwa,
ya kuwa Daudi alikufa akazikwa,
na kaburi lake liko kwetu hapa leo.
na kaburi lake liko kwetu hata leo. 34 hapo chini inasema, maana Daudi alipokufa hata kwenda wapi?
34. Maana Daudi hakupanda mbinguni, mbinguni,
Kumbe Daudi alipokufa hakwenda wapi?
mbinguni.
Sasa tunauliza Mungu, wewe Mungu, watu wakifa wanaenda wapi? 5:28 Mathayo. Mungu anasema mtu akifa hawaendi mbinguni. 5:28 kitabu cha Yohana.
Barikiwa. Inasema hivi 5:28, msijabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu wote
Ndiyo. Barikiwa. Usisabie maneno haya ambayo saa yaja watu wote
waliomo makaburini, makaburini, makaburini.
ati wako wapi? Ati wako wapi? Unasoma vibaya mbinguni.
Inasema makaburini, inasema watasikia sauti yake.
Ndiyo, maliza. Kuwatasikia sauti yake.
29.
Ndiyo.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Wale waliofanya mema wapate uzima wa milele.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbe watu wote wako wapi?
Kaburini,
Watu wote wako wapi?
kaburini,
Kumbe mtu akifa anaenda wapi?
kaburini.
Haendi mbinguni, wanaongojea sauti ya Yesu. Na wacha nikwambie, ukifa kama wewe mwenye dhambi, Hakuna siku utabadilishwa ukiwa kaburini. Na wachungaji wengi wanawadanganyanga watu. Unapata mtu amekufa kwa ulevi, ameanguka kwa mtaro, amepatikana amekufa, chang'aa imemuua. Siku ya mazishi wanaleta fadha akuja mpatize, alafu akimpatiza atametakaswa dhambi zake. Mtu akikufa leo hii hakuna kuoshwa tena dhambi zake, mambo yake imeisha. Dhambi inaoshwa wakati uko hai leo hii, lakini ukifa mambo yako yote imeisha. Kwa nini? Nipe 14:13, kitabu kinaitwa Ufunuo. Mungu anasema watu akifa matendo yao inawafuata. Akiwa mwizi, hiyo wizi itamfuata. Hata nyinyi muombee, mumwagie maji, hawezi sikia. Soma andiko.
Walisema ni kitabu gani ya Catechism? Catechism ukurasa wako wa 61. Sijui tusome.
Wacha kwanza hiyo, achana na hiyo, ni ya kesho.
Okay. Ndio.
Leo hii ni Biblia tu kwanza. 13.
14:13 kitabu cha Ufunuo.
Alafu leo nimeona kuna mchungaji amekuja mapema. Tulimwambia atoe kofia lakini bado hajatoa. Leo atatuambia kwa nini. Na alikuwa ametuambia tutazungumzia hiyo mada, tutaweka hiyo mada leo hii ya kofia. Mwanaume au mchungaji yote anastahili kuvaa kofia akihubiri. Alikuwa ametuahidi jana. Sasa naona leo amekuja, hata nimemsaidia Biblia yangu ndio huyo anasoma. Sasa jipange mzee, tunaingia kwako saa hii. Soma andiko.
Kitabu cha Ufunuo 14:13.
Barikiwa.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Ikisemaje? Ndio. Andika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho. Ndio. Ndio. Ati nini? Yanafanyaje? Kumbe mtu akifa nini inamfuata?
Matendo yao, wizi, usherati.
Akiwa mwizi nini itafuata? Akiwa msharati nini itafuata? Hata mumwagie maji mbatize hawezi badilika. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Mtu mwenye amekufa hawezi sikia. Kwa nini? Mtu mwenye amekufa, mwenye ako kaburini, hawezi fikiwa na kweli. Mwalimu wangu, nipe kitabu kinaitwa Isaya 38:18.
Ndio.
Mtu akifa mambo yake imeisha, kumbu kumbu yake imeisha, hawezi sikia kweli. Soma andiko
Isaya 30 na ngapi?
38:18.
18.
Barikiwa.
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Watu ambao wako kuzimu hawezi msifu Bwana,
mauti haiwezi kukuadhibisha.
mauti haiwezi muadhimisha Bwana.
Wale washukao shimoni hawawezi kutarajia kweli yako, kweli yako, kweli yako
Wale washukao kaburini hawezi tarajia nini? Hawezi tarajia nini? Kumbe mtu akifa ukweli hawezi mfikia, hawezi mfikia.
Yesu kumfikia.
Sasa Mungu anataka watu wenye wako hai. Ndio unaona Mungu anasema hivi, nipe 12:27, kitabu inaitwa Marko. Mungu anasema mimi si Mungu wa wafu, mimi ni Mungu walio hai, kwa sababu mtu akiwa hai ana uwezo wa kusikia, mtu akiwa hai ana uwezo wa kubadilika, lakini mtu akifa hawezi badilika. Soma andiko.
Marko 12:27.
Ndio.
Wewe sio Mungu wa wafu, bali walio hai,
Yeye siyo Mungu wa wafu, bali Mungu walio nini?
hai
Kumbe Mungu si Mungu wa nani, lakini ni Mungu alio nini?
wa wafu, walio hai.
Ni watu wote wenye wakai ndio wanaongea na Mungu, lakini mtu akifa mambo yake maisha. Ndio unaona Mungu anataka watu wote wabadilike, waweze kupata uzima kama bado wako hai. Lakini ukifa, ndugu yangu, hakuna kubadilika. Sasa dhambi zako ndio inastahili kuoshwa, lakini ukikataa leo hii kumwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu, ukiingia kaburini mambo yako imeisha, imeisha. Ndio naona Mungu anataka saa hii watu wote waweze kubadilika na kuweza kugeuka. Tena kuna mafundisho ya uongo ambayo imeingia mpaka kanisani. Unasikia ati mtu akifa mnaenda ukumbusho. Yaani siku ya mazishi mama amekufa, mzee amekufa kwa boma, ameacha mke wake, na huyu mke amebaki mjane na ako na watoto yatima. Sasa siku ya mazishi wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, na wachungaji ndio wanaleta hiyo mambo. Mazishi ikiisha wanaweka ukumbusho, ati kuna ukumbusho ya wafu. Kwanza kwenye Biblia hakuna ukumbusho ya wafu. Mimi nataka nimuulize Yesu, wewe Yesu katika Biblia, je, kuna kumbukumbu ya wafu? Nipe 6:5, kitabu kinaitwa Zaburi 6:5 Zaburi. Alafu ningeomba kiti moja ikuja hapa. Nataka huyu mzee akuje sasa hapa.
6:5 kitabu cha Zaburi.
Imefika masaa ya maswali kwa sababu nafasi yetu inakimbia.
Sita ngapi?
6:5 Zaburi.
Inasema hivi.
Ndio.
Kitabu cha Zaburi 6:5.
6:5 Zaburi.
Nimefika.
Inasema ndio.
Inasema, nimetoka kwa kuugua kwangu kila usiku nikieleza kitanda changu.
Unasoma kitabu gani?
Zaburi 6:5 5:6.
Ama 5:6 basi. Ndio.
Utawaharibu wasemao uongo.
Ai. Imepotea. Anipe 9:5, kitabu kinaitwa Mhubiri. Kama Zaburi imetoroka ni sawa tu, lakini itapatikana saa hii.
Kitabu cha Zaburi
Kitabu cha Mhubiri 9:5.
9:5, barikiwa.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio. 9:5 kitabu kinaitwa Mhubiri.
Mhubiri nimefika pale. Inasema hivi 9:5.
Ndio. 9:5 Mhubiri.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini watu hawajui neno lolote, hawana tena ijara kwa mambo ya dunia.
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Ati kumbukumbu lao limefanyaje?
Limesaulika.
Mungu anasema kumbukumbu ya wafu imefanyaje? Hawa wenye wanaendaga kumbukumbu mnasomanga gazeti ya Biblia.
Limesaulika.
Tena Mungu anazungumza kwenye Zaburi, kwenye Isaya. Mungu anasema, hebu nipe Isaya 24:14. Mungu anasema amepotesha kumbukumbu ya wafu. Yaani watu wenye wamekufa kumbukumbu yao imesahauliwa, kwa sababu Mungu ameweka siku atakayehukumu watu wote. Watu wote watakaposikia sauti ya Bwana, hapo ndipo siku hiyo ndio kitaeleweka. Lakini saa hii hakuna ukumbusha wafu, maana Mungu sio Mungu wa wafu. Mungu ni Mungu walio hai. Soma andiko
Kitabu cha Isaya 26:14
24:16, 14.
hadi 26. Hao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
Hao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
Kwa sababu hiyo umeajilia na kuangamiza na kupoteza ukumbusho wao.
Kwa sababu gani? Imewajilia nini? Ndiyo. Kumbe Mungu amepoteza nini?
Ukumbusho wao.
Watu wakifa hakuna nini?
Hakuna ukumbusho.
Nyinyi wachungaji wenye mnakulanga kuku ya wenyewe kwa ukumbusho, siku za mwisho mtakuja kutoa hesabu. Mtakuja kuambia Mungu hiyo tabia mlitoa wapi? Sasa mimi nataka niulize Biblia. Wewe Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunastahili kufanya ukumbusho wa nani? Ni ukumbusho ya wafu ama ya nani? Wakorintho wa kwanza 11:27-29. Soma andiko
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza
11 ama anzia 23 ndio nzuri.
11:23 inasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Ndio. Hey. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule
niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Yesu akatoa mkate. Yesu akisha kushukuru, Yesu akaumega. Akasemaje Yesu? Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wa nani?
Wa Yesu, sio wafu, wa Yesu.
Si ya nani? Kwa ukumbusho wa nani? Yaani Wakristo wanastahili kumkumbuka Yesu kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka, lakini wafu hawakumbukwi. Mada imeisha. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Kipindi cha maswali. Mtu yote mwenye ako na swali mpaka hapo anakaribishwa. Haya, naomba kabla sijakaribisha mtu yote, huyu mzee jana alituambia tuweke mada. Mwanaume anastahili kuvaa kilemba, kuvaa leso kwenye kichwa, kufunga leso. Hata naona mwenzake aka hapo, wakuja wasaidiane leo. Wakuja watufundishe kwa nini sisi hatufai mavilemba kwenye kichwa na kwa nini wao wanavaa. Mwalimu wangu, naomba tu sijui kiti moja, tutaomba nani kiti moja?
Ndio kiti iko hapo, ndio.
Akuja hapo kwa kiti. Haya mzee, kuja hapo kwa kiti sasa. Leo kieleweke. Inaitwa kukurukakara. Haya, amka, amka aketi hapo sasa.
Karibu, karibu mtumishi wa Mungu, kiti iko hapa,
Karibu hapo. Kwanza nasikia ni mchungaji na kuna kitu yenye ameniambia anakubali ukumbusho wafu.
ndio.
Kwanza kabla hujaingia kwenye kilemba, keti hapo chini.
Kaa tu.
Haya, mpe mic.
Haya, mimi naitwa Dan Kemboi, wewe unaitwa nani?
Samson.
Samson.
Samson ama Muisraeli.
Samson ama Muisraeli.
Hiyo sawa kabisa.
Tukitoa saa ya ID yake inasoma Muisraeli ama unasoma jina gani?
Nina ID nini? Nina ID mbili.
Una ID mbili.
Kabisa.
Muisraeli na gani?
ID mbili ama uraia mbili.
Gani na gani?
Sikiliza. Nimezaliwa na baba na mama katika taifa la Kenya. Mimi ni Mwafrika kabisa kwa kuzaliwa kwa sababu ya baba na mama. Hiyo ni kuzaliwa mara ya kwanza. Kuzaliwa mara ya pili ni katika Kristo Yesu, naye ni Mwisraeli.
Kristo akikuzaa unakuwa Muisraeli.
Na si unazaliwa mara ya pili ama wewe namna gani bwana?
Haya, mpe huyu nikuoneshe.
Wewe
Mpe huyu nikuoneshe. Mtu akizaliwa mara ya pili anakuwa Muisraeli ama nini? Nipe kitabu cha Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 5:17, kitabu cha Wakorintho wa pili.
5:17. Ndiyo. Mtu akizaliwa anakuwaje?
Wakorintho wa pili 5:17, mtu akizaliwa mara ya pili anakuwa nani?
Ndiyo. Anakuwa Muisraeli.
Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Kwanza naomba iandikwe tusome. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa Muisraeli.
amekuwa kiumbe kipya. Hapana, kiumbe kipya.
Amekuwa nini? Haya, mpe. Andiko yako iko wapi kuwa Muisraeli?
Sawa kabisa rafiki yangu, ngoja.
Naomba andiko
Tulia nikujibu. Wewe unatulia kabisa, ukiuliza swali unapeana nafasi, unajibiwa. Yohana 3:16 inasema kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwana wa pekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele katika yeye. Sasa ikiwa Yesu Kristo huyu mtakatifu wa Mungu wa ufalme wa Israeli alitumwa kushuka kutoka mbinguni ili awape wote wenye mwili uzima wa milele kutokana kwake yeye kwa neno la Injili na kubatizwa.
kidogo. Unahubiri ama nimeuliza andiko?
Ukiuliza swali nafikiria unajibiwa kutoka kwa mdomo ama ni nyamaze?
Sasa hii hata hiyo hujajibu. Hiyo imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Mimi nimeomba andiko yenye nasema ukiamini Yesu unakuwa Muisraeli.
Tukiamini Yesu tunaamini Yesu juu ya nini? Tunaamini Yesu kusudi kwamba tuzaliwe mara ya pili katika yeye ambaye ni raia wa pili. Sio, tulia kidogo.
Haya, sawa sawa.
Alafu tuwe wa ufalme wa mbinguni.
Haya, turudi sasa kwenye mada yetu.
Basi ufalme huu wa mbinguni ambaye unahubiri sasa ni ufalme gani? Si ni ufalme wa Israeli?
Haya, turudi kwa mada yetu.
Wewe
Turudi kwenye mada. Haya, turudi kwenye mada, maana umekwepa. Sasa jana tulikuwa na mada, si ni kweli? Tulikuwa jana na mada kidogo kidogo.
hiyo umeridhika?
Jana tulikuwa na mada, si ndio eh?
Tulikuwa na mada jana.
Ukatuahidi leo hii utakuja kutufundisha kilemba, si ni kweli? Watu wakikusikia, si ndio eh?
Haina shida.
Sasa hebu naomba ndugu yangu uchukue Biblia
Lakini hiyo umeridhika? Swali la kwanza.
hiyo, umekwepa.
Sijakwepa mtu kuwa na uraia mbili kama Mwafrika amezaliwa katika taifa ambaye si Israeli.
Haya, mpe huyo mic
Sasa lazima imesikika vizuri kwamba mtu uzaliwa mara ya kwanza kwa baba na mama, mara ya pili kwa Kristo Yesu.
kidogo kidogo tu.
Hiyo umeelewa?
Haya, kidogo.
Haki.
11:7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
11:7 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Kwanza nashangaa ati amezaliwa na Yesu na amevaa kilemba. Tumuulize Yesu, wewe Yesu kwenye Biblia unasemaje?
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:7.
Ndiyo.
Kwa maana kweli haipasi mwanamume kufunika kichwa,
Kwa maana kweli haipasi mwanamume kufunika nini? Na huyu ni nani?
naye ni mwanaume.
Haya, mpe. Una kidogo, mimi ndio nimetoa andiko.
Amesoma
Ama wewe ndio umetoa? Keti chini, ama kiti imekuwa moto.
najibu ya haraka. Kiti inakuwa moto kwa ajili ya wewe.
Keti chini tu. Hii andiko haya, sasa nimetoa andiko mimi.
Haijakuwa moto kwangu.
Si ni kweli eh?
Ni sawa.
Ndio.
Chukua kiti ukae hapo. Kidogo tunaomba brother utusaidie kiti. Ndio itakuwa jambo mzuri tu.
Inakuwaje moto?
Ndio usichoke kusoma. Haya, sasa hiyo ni andiko nimetoa. Mwanaume hastahili kufunika kichwa chake.
Yeah.
Na wewe ni mwanaume. Kwa nini umefunika kichwa?
Nitakupa jibu tu sahihi.
Haya, toa andiko.
Sikiliza hiyo kitabu ambayo umetoa Wakorintho wa kwanza, soma mstari wa 3.
Haya, mpe.
Kitabu cha Korintho naanzia 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndiyo. Barikiwa. Soma.
Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa,
Kila mwanaume asalipo ama anapohutubu kama vile mzee amefunika kichwa, anaibisha nini?
huaibisha kichwa chake. Kichwa chake.
Ayamaliza na wanawake.
Ngoja tumalizie.
Ndiyo.
Mbali kila mwanamume, kwa kila mwanamke asalipo au anapohutuba bila kufunika kichwa, huaibisha kichwa chake.
Lakini kila mwanamke anaposali, ndiyo, ndiyo, kati ya mwanamke na mwanaume nani anastahili kufunika kichwa?
Mwanamke.
Nani amesema?
Biblia.
Yesu amesema. Mpe mic. Wewe ni mwanamke ndio unafunika kichwa?
Sikiliza kijana, nafikiri na macho yako ndio haioni vizuri. Mimi ni wa kiume kabisa, tena jina inaonyesha Samsoni Mwisraeli. Sasa wewe ndio macho haifanyi vizuri.
We, unaelewa kitu yenye nazungumzia?
Mimi nimekuelewa kabisa, tena maridawa kabisa, tena mzee wa busara na amejazwa Roho Mtakatifu kabisa.
Umejazwa Roho na unakataa maneno ya Yesu.
Sijakataa kabisa.
Aya, sasa mimi naomba utoa Yesu amekataa mwanaume asifunike kichwa.
Yeah.
Wewe toa andiko yenye Yesu amekubali.
Sikiliza, kichwa ya mwanaume.
Naomba andiko.
Tulia, tulia nikujibu. Tulia nikujibu swali ambayo umeuliza, umesoma hiyo kitabu, nikaomba isomwe tena. Biblia imesema kichwa cha mwanaume ni Kristo. Sasa mimi sijafunika Kristo, ndiposa nimekuja hapa leo kupeana ujumbe ya Kristo kana kwamba sijamfunika
Sasa hiyo maneno umetoa wapi?
Kristo. Bwana ni mkuu zaidi.
Hebu mpe huyu, mpe huyu. 5:3 Methali.
Ngoja kidogo.
Kidogo tu mpe mic.
Ngoja kidogo.
Mpe mic.
Kuna kitabu ambaye nitasoma, lakini kabla ya hiyo wacha wasome hiyo yako.
5:3 Methali. 5:3 Methali.
Kristo ni Bwana mkuu ambaye siwezi kumfunika.
Aya, mpe huyo. 5:3 Methali.
Kitabu cha Methali 5:3 inasema hivi, maana midomo
5:3. Ndiyo. 5:3 Methali ama 3:5.
3:5. Hapo ndio safi, barikiwa.
Inasema ndiyo.
Inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
We mzee, tumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Usitegemee akili tena. Mpe mic.
Kijana, umefanya vizuri kuniita mzee, manake mimi nimekuzidi miaka na ninajua kabisa neno la Mungu. Nilianza mapema. Tulia kidogo. Uliniuliza swali, naomba unipe nafasi ya kukujibu kwa andiko. Sawa?
Toa sasa.
Kristo ni Bwana mkubwa zaidi ambayo hawezi funikwa na kitambara akatoshea tu. Tulia kidogo. Utukufu wake iko juu. Ndugu yangu msomaji, naomba unisomee kwa sababu nikisoma mimi watasema nimeongeza.
Nani atasema?
Tulia tu, tulia. Habari ni yangu na mic.
Mbona unajishuku? Kumaanisha unaongezanga?
Tulia na shuku nini? Tulia, usitetereke.
Haya, mpe msomee. Msomee.
Nisomee Mambo ya Walawi 16 mstari wa 4 utafurulisha mpaka 6.
Okay, kitabu ni cha Mambo ya Walawi ile.
Tafadhali kidogo.
Kaa chini.
Mzee, hii andiko ukisoma hii andiko, naomba ubadilishe.
Kaa chini tu.
Maana hii andiko itakugonga mwenyewe.
Kaa chini mzee.
Naomba
Kaa chini tu, kaa chini tu. Haina shida, kaa chini. Unajua sisi tunasikiza, tunajifunza tu.
hii andiko itakunoa mwenyewe. Haya, mpe soma.
Asante.
Amekataa kubadilisha.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 16:4.
Ndio.
Nianze 4.
Eh.
4.
Ehe.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Kwanza huyo ni kuhani ndiye anaambiwa. Kuhani alikuwa anaambiwa atavaa kanzu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na nini? Atakuwa na suruali la kitani mwilini mwake,
atafunga ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
kisha atavaa kofia ya nini?
Ya kitani.
Nani huyo?
Hiyo ni kuhani.
Katika Ehe, hawa.
Tuendelee. Hayo ni mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyafaa.
Haya, mpe sasa ajenge hoja wake.
Rafiki yangu, nafikia kila mmoja amesikia Kiswahili tena sanifu. Mufti, sikiliza, anayesema haya habari kitabu ambaye tumesoma ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mumesikia? Anapeana mavazi matakatifu ambaye iko katika siri yake, hangelipea mataifa, Pea watu wake, tena ni viongozi wa Israeli. Alisema huyu kijana kwamba akiangalia huyu mtu Mwisraeli ni mtumishi wa Mungu. Alisema mara ya kwanza nikikanyaga kuja hapa, anatambua wazi kabisa. Basi Bwana Mungu wa majeshi anasema kama wewe ni mteule, kiongozi wa Israeli, anasema unapewa mavazi ya siri katika Israeli.
Haya, mpe huyo mic.
Tulia kidogo.
Mpe mic.
Tulia. Nimalize.
Naomba upende mic.
Tulia kidogo.
Haya, maliza.
Wakasema huyo mtu atavaa nini? Rudia kusoma.
Atavaa kanzu, atavaa kitani, atafunga mishipi, atavaa suruali, si ndivyo?
Hiyo ni mavazi. Ehe. Ehe. Alafu
Atavaa kofia.
mumesikia?
Kabisa.
Anavaa kofia ya kitani safi.
Haya, mpe huyo mic, amekataa kumalizia.
Hii ni kofia ya kitani safi. Kamilisha andiko hapo mbele.
Haya, maliza.
Mbele ya hiyo kofia kuna nini?
Haya, mpe, soma.
Okay. Mstari wake wa 5.
Ehe.
Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume wa sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Haya, sasa simama. Haya, simama hapo. Mzee amejenga hoja wake. Amesema makuhani walikuwa wanavaa kilemba, wanavaa kofia, wanafunga mishipi, si ndio eh?
Ndio.
Kwanza ameanguka mitihani, hana kanzu, hajafunga mishipi na kitu kingine, hana suruali. Yeye ameanguka mitihani. Sasa ninauliza Mungu, wewe Mungu mwenye ulikuwa umeambia makuhani, hiyo mavazi ilikuwa inavaliwa wapi? Mwalimu wangu, Ezekiel 44:17 mpaka 19.
Ndio.
Nilikwambia ukitoa hiyo andiko itakukoroga mwenyewe. Itakukoroga.
Ezekieli 14, tusikize.
44:17. Ezekieli.
44:17.
Kitabu cha Ezekieli.
Nimefika pale.
Harakisha kwa sababu ya muda,
44:17.
alafu ndo naomba ndugu yangu ufunge picha hapo tafadhali. 44:17.
Nimefika pale.
Ndio.
Itakuwa hapo watakapoingia kwa mlango au ua ya ndani,
Itakuwa hawa Mungu anazungumza na hawa makuhani watakapoingia katika huo wa ndani,
watavikwa mavazi ya kitani,
kitu cha kwanza watavaa mavazi ya kitani.
wala sufu haitakuwa juu yao, maadamu wahudumu katika malango au ua ya ndani
Ndio. Unaona, hao ni makuhani walikuwa na hudumu sehemu ambayo inaitwa patakatifu pa patakatifu. Unaona eh? Sehemu ambayo ni ya utakatifu. Soma, endelea.
na ndani ya nyumba.
Na kuna sehemu nyingine ilikuwa inaitwa ndani ya nyumba.
Watakuwa na vilemba vya kitani, vilemba ya kitani juu ya vichwa vyao,
Watakuwa na nini? Watakuwa na vilemba ya kitani juu ya vichwa vyao.
nao watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao.
Watakuwa wamevaa suruali ya kitani katika viuno vyao.
Hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifaacho jasho.
Ndio. Ndio.
Nao watakapotoka kuingia ua ya nje,
Unaona sasa kuna, katika hekalu kulikuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya ndani, kuna sehemu ya pili na kuna sehemu ya tatu ya nje. Sasa Mungu alikuwa amewaambia hawa makuhani, mnapoingia pale penye inaitwa holy, patakatifu,
Patakatifu patakatifu.
muvae kilemba, muvae kanzu na mufunge nini?
mishipi.
Sasa maliza andiko.
Inasema yaani ua au ya nje ya watu,
Ehe. Watakapomaliza huduma pale ndani, watoke katika ile ua wa nje.
ndipo watakapovua
Watakapofua,
mavazi yao yaliyofaa katika huduma yao
wakimaliza huko huduma ndani, wanatoa mavazi wanaweka wapi?
pale kwa ndani kwa ua, ndio
Wanaweka pale nje, si ndio eh? Wakimaliza huduma ya ndani wanatoa wanaweka wapi? Pale nje.
nje,
Sasa mimi nauliza wewe mzee, nani alikuambia uvae sokoni?
na atembee nayo sokoni, na ni nguo matakatifu.
Haya, mpe. Nani alikuambia uvae sokoni?
Bwana asifiwe sana. Umeniuliza swali na kujibu. Sikiliza kwa makini.
Na utoe andiko tutekeleze.
Tulia. Si nilitoa andiko?
Ulitoa andiko na imerekebishwa, ulisoma vibaya.
Tulia. Tulia. Unapaparika nini? Umeuliza swali, kama hutaki mtu ajibu swali, huwezi uliza swali.
Haya, jitoa sasa.
Tulia kabisa.
Soma.
Ameambiwa mtu ambayo ni Mwisraeli, na nilikwambia mimi ni Mwisraeli. Sasa tulia tena kiongozi. Sikiliza kwa makini. Alisema anapeana mavazi matakatifu na akahesabu mavazi hiyo moja kwa moja ikapatikana kofia.
Kabisa.
Hiyo ni mavazi matakatifu.
Ilikuwa kidogo, ilikuwa inavaliwa kidogo tu.
Tulia, tulia kidogo.
Kidogo, tusibishane.
Tulia, usio tunakatisha.
Tusibishane.
Ngoja nimalize, si ubishi, najibu.
Ilikuwa inavaliwa wapi hiyo mavazi?
Wewe najibu.
Ilikuwa inavaliwa wapi?
Wewe tulia. Ukaniuliza swali Kwamba nimeanguka mtihani, sina suruali.
Kabisa.
Mimi nimeoga kabisa na maji safi, niko na suruali na hata kuna ingine ndani. Umenipata kijana?
Enye Mungu anazungumza.
Tulia tu, tulia tu. Baada ya hiyo ukaniuliza swali, kanzu ninayo? Kanzu ninayo, iko nyumbani, niko na kazi yangu ndio hii, nimevaa bodaboda, nilikuja kutembea. Katika kutembea nikakutana na wewe.
Haya kidogo sasa.
Kanzu ninayo, jina la Israeli ninayo, naye katika Samsoni.
Nimekusikia. Kabisa, nimekupa. Haya kidogo tu.
Haya, nani, kwa nini navaa kofia? Tulia kabisa. Kwa nini navaa kofia? Kofia ninapovaa kuna jina maalum ambaye nitakana niwe nayo, ambaye ni kitambulisho, jina Israeli. Ukataka kitabu Isaya 44 kuanzia 5.
Haya haya msomee. Kwanza kabla hajasoma kidogo tu na kuoji na hiyo andiko yako. Kidogo tu, kidogo kabla hajasoma, mpe mic.
Ndio.
Mrudishie mic kidogo tu. Naomba utulie. Na kuoji na hiyo andiko.
Nitatuliaje wakati Roho Mtakatifu umeamusha na imechamuka?
Kidogo tu. Kidogo tu.
Kidogo tu.
Hawa watu wanakusikiliza.
Haya, roho itulie kidogo.
Hawa watu wanakusikiliza.
Nimetulia. Haya, nimetulia.
Na wanataka faida kwako.
Wamesikiza. Nini wamepata?
Tusitoe andiko alafu tupoteshe maana yake.
Tutapoteshaje na ni Bwana anaongea, si wewe unaongea kama mimi.
Kidogo tu. Kidogo tu. Mimi nimetoa andiko, makuhani walikuwa wanavaa hiyo mavazi katika sehemu ambayo inaitwa patakatifu patakatifu.
Ehe. Ehe.
Si ni kweli?
Ehe. Eh.
Walipokuwa wanamaliza ile huduma, Mungu akawaambia msitoke naye nje mbele ya watu.
Eh. Mm.
Si ni kweli?
Eh, eh.
Kwa nini wewe umetoka naye nje mbele ya watu? Sasa nataka andiko yenye Mungu alisoma.
Aya tulia. Aya tulia.
Haya.
Nakupa andiko ya pili.
Haya, mpe. Soma.
Mathayo 28:1.
Soma. Kwanza hiyo 28,
Kitabu ni cha Mathayo 28:1.
28 na ijibu swali yenye nimeuliza.
Nasema hivi 21:1.
Ndio.
Wewe Mathayo 28:1.
Sio, niko pale.
Soma. Soma.
Niko pale. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene na Maria ile wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ehe. Ndio. Imeisha, mpe mic. Ndio. Ehe.
Imekwisha moja, nene mbili.
Imekwisha, mpe.
Endelea kusoma.
Mbili nasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Ndio. Ndio. Ehe. Ati nani?
Malaika wa Bwana, hapana, malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni, akaja akamfingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake.
Mwanadamu. Ati nani? Maliza. Ehe. Ndio. Haya, mpe.
Endelea, endelea, endelea kidogo.
Endelea kidogo, tuendelee, nikubahatisha.
Endelea.
Naendelea.
Okay, inasema hivi, na
Ni kama aseme tumsaidie ndio wapi?
sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndio. Ndio. Haya, mpe. Mavazi ya mwanadamu ama malaika.
Wewe tulia.
Nimetulia.
Habari ni yangu, nikisema unatulia, ukisema ninatulia.
Haya, nimetulia.
Kwa hivyo kitabu nilitoa kitabu ya pili ambaye inaunga mkono hii. Nilikuambia kwamba Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli ambayo ni mfalme, ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye alitoa agizo la mavazi la wateule wake, nao ni Waisraeli. Unanipata? Na nikakwambia hiyo mavazi ni katika ufalme wa Israeli ambayo iko katika Jerusalem mpya mbinguni na Jerusalem duniani. Umenipata? Sasa mavazi katika dunia hii Waisraeli wakiwa hapa, wakiwa katika kasi ya Bwana, lazima wawe na mavazi inayoonyesha kwamba hawa ni viongozi wa Israeli.
Sasa mpe huyu mic.
Tulia kidogo, tulia.
Kidogo tu mpe huyu mic.
Tulia tu, tulia, tulia.
Kwa sababu naona una uvivu.
Basi ikapatikana kwamba malaika wa mbinguni ambao wanakaa katika makao makuu ya Mungu wakishuka duniani, naye anakuja kama amevaa kanzu.
Hata haya, mpe huyu mic. Ni sawa. Haya, ni sawa kabisa.
Akikuja na kanzu nyeusi, wewe.
Haya, mpe huyo mic. Mpe huyo mic.
Kwa hivyo naelewa sana
Mimi nauliza Mungu, wewe Mungu.
Okay, tuendelee.
Wewe Mungu, ile kilemba ambayo unazungumzia saa hii ni nguo kama ya hii mzee.
Ndio, ndio, tuangalie.
Mungu wangu, naomba ujibu huyu mzee.
Ndio, Biblia ijibu sasa.
4:9 Methali. 4:9 Methali.
4:9 Methali.
Kilemba ni nini sasa saa hii katika Biblia? 4:9 Methali.
Kitabu cha Methali 4:9 inasema hivi, nasoma, atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. Atakupa neema. Kumbe neema ni nini?
Ndio kilemba.
Na huyu mzee amevaa nini?
Anavaa kitambaa.
Kitambaa.
Tuendelee.
Mungu amebadilisha maneno.
Ngoja tutakupatia.
Haya, mpe huyo Ezekieli 22:26.
Ezekieli 20, wacha tupatie maneno.
Unaona katika Israeli Mungu alikuwa ameruhusu makuhani wavae makanzu, wavae kilemba. Tena wanapohudumu patakatifu patakatifu. Lakini walipotoka nje mbele ya watu, Mungu aliwaambia msivae, utoeni muweke huko ndani. Wewe unavaa sokoni. Tumekuuliza andiko, unakwepa, unatoa malaika. Wewe ni malaika.
Ezekieli 21:9 26.
21 21:26. Kitabu.
Bwana Mungu asema hivi,
Sasa Mungu baada ya kutoa makuhani anasema hivi, atuondoe nini?
kiondoe kilemba, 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 inue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Atuondoe nini? Maliza. Ndiyo. Hayatakuwa tena. Mungu amesema uondoe nini?
Kilemba.
Haya, mpe mic. Mungu amesema uondoe nini?
Sikiliza rafiki yangu.
Kidogo, jibu. Mungu amesema uondoe nini?
Si ndio nataka kujibu swali? Si ninajibu swali.
Jibu, Mungu amesema uondoe nini?
Sikiliza.
Ah, kidogo sikilizi.
Wewe ndio umechanganyikiwa kidogo.
Nimechanganya na nimetoa andiko.
Aya, tulia.
Ah, mtu wa ubishi.
Tulia. Wewe mwenyewe ulisema hapa vizuri.
Haya. Kidogo. Naomba ule kijana mwenye tulikuwa naye jana akuje kwa kiti.
Ngoja. Wewe tulia. Wewe tulia.
Naomba brother, sitabishana na wewe kwa sababu unapinga maandiko.
Wewe tulia. Nikujibu swali. Hatubishani, manake ni mimi uliuliza swali na ulileta mada kwa ajili ya mimi na nakujibu.
Sasa unatoa, hebu mpe huyu mic kidogo, mpe.
Unaogopa majibu nini?
Ah, mpe huyu mic. Maneno ya akili zako sitaki tena.
No, tumesoma Biblia na Baba wa Yesu alisema tuvae, naye ni kitambulisho.
Unavaa
Unanipa muda ya kujibu. Sio ati nikijibu unakatisha.
unasoma Biblia una kidogo.
Tulia. Bado ninakuja na kitabu maana ya kuvaa nini.
Haya, mpe huyu mic. Haya, mpe huyu mic, mpe huyu mic. Unasoma, mpe huyu.
Ulileta mada alafu tena unanikatisha ya nini?
Haya, mpe huyu mic kidogo tu, mpe.
Ama ni kali zaidi.
Mpe. Mpe mic. Sasa kwanza anasoma Biblia opposite down. Ametoa 28:1. Malaika ndiye anaonekana pale. Anatoa maneno malaika anaweka kwake. Wewe malaika kweli?
Aliona malaika na anasema malaika walikuwa wamevaa nguo ambazo zilikuwa zinametameta.
Alafu tena hiyo ni utukufu wa Mungu. Huyu kidogo.
Tena utukufu wa Mungu haiingiani na nguo.
Alafu kidogo tu.
Ngoja kidogo.
Haya. Naomba hebu nipe Timotheo 2:9. Timotheo
Timotheo 2:9. Timotheo wa pili 2:9.
ama 2:23.
Kaa chini, kaa chini.
Kwa sababu mzee naona
Ukukwe mtaratibu, tutakupatia nafasi hapa, kwa hatuna uchoyo, tutakupatia nafasi tu ya kuweza kuongea.
tena mtu tena kugombana haifai. Tena ilikuwa maswali na
Tunajifunza, sisi tuko kwa shule, hatukuja tuchukue kikombe.
Haya mpe.
Ndio.
Kama ni kikombe tumempa kwa sababu nimeona anasoma Biblia opposite down.
Ndio.
Ametoa Ezekiel Walawi yenyewe ikamgonga. Mungu anasema makuhani walikuwa wanavaa kanzu na kilemba. Tena huko ndani kwa huduma wasitoka naye mbele ya watu. Wewe unatoka naye mbele ya watu, umeenda kinyume. Soma andiko
Kitabu cha Timotheo 2:29.
2:29 ama 23.
Kitabu cha Timotheo 2:23.
23. Ndio.
2:23 nasema hivi, Timotheo wa pili 2:23.
Ndio. Susome
Nafikiri ngoja nitafute.
2:23 Timotheo.
Nimefika pale nasema hivi.
Ndio.
Lakini
Lakini
walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua kuwa huzaa magomvi,
walakini ya nini? Maliza. Yasiyo na elimu. Ndio. Kumbe maswali ya upumbavu yanazaa nini?
ugomvi.
Nimeuliza mzee, kwa nini unavaa kilemba nje? Amejibu na andiko.
Hakuna andiko, maneno mengi tu.
Ametoa Mathayo 28. Haya, sasa mimi mzee nimekukataa. Naomba mtu mwingine mwenye swali
Wanasema kuna andiko, je, tumpatie nafasi ya mwisho na tufundishe na Biblia.
kidogo. Haya, sawa, mpe ya mwisho.
Wewe kijana.
Niko
Si vyema kudanganya umma mbele yao kwamba tulia kabisa.
nimedanganya
Unasema sikutoa andiko na niliambia huyu jamaa asome mambo ya Walawi, mambo ya Walawi 16 kuanzia, ngoja.
16:1 mpaka 4. Si tumesoma ama turudie na wewe?
Ni andiko si andiko?
Turudie. Keti hapo turudie na wewe.
Ni andiko si andiko?
Ni andiko,
Na nikakuuliza swali, nani anaongea?
ni Mwenyezi Mungu
Basi Mwenyezi Mungu akapeana mavazi matakatifu. Tulia kabisa.
akapena na utaratibu wake.
Haya, tulia, tulia kidogo. Tulia kidogo.
Ndio.
Neno la Mwenyezi Mungu anaposema, usizime. Neno la Mwenyezi Mungu anaposema, wale watu wanaoelewa ni wateule ambaye wamejazwa Roho Mtakatifu ndio wanaelewa.
Kidogo. Kidogo.
Lakini kwa akili yako, kwa kujua kusoma tu na kuandika bila Roho Mtakatifu, uelewi.
Kidogo.
Jambo la pili, wewe si Mwisraeli ili uelewe kwa kina maana ya neno hilo.
Haya, kidogo.
Ndio Sasa kuja polepole, alafu ndio nikueleze haya mambo ni nini.
Sasa hata usaidii watu. Haya, muache. Mimi
Ndio nilikuwa nataka niseme hivi ya kwamba
haya, muache huyo. Maana huyo ni mbishi.
tunakupatia nafasi wewe ufunze imani yako na utufundishe ni kwa nini unafaa, na hajatuelezea mpaka saa hii. Sasa ngoja, mafungo ambayo umetoa ni mambo ya Walawi na imeweza kusomwa.
Tumesoma Walawi 16 mstari wake ni wa kwanza mpaka 4.
Tumesoma. Ndio. Ya, ndio.
Mungu amesema kuhani aoshe mikono, avae kilemba, avae kanzu, afunge mshipi na avae suruali, si ndio eh?
Aoshe mikono. Ni kweli.
Wanapofanya huduma katika sehemu ambayo inaitwaje? Patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu.
Wanapotoka pale watoe, wawache pale, wasitokee.
Wavue hizo nguo istahili guze watu, hata istahili kuwa na uchafu.
Sivyo ndio tunasoma.
Kwanza ulipokuwa ukivaa hizo nguo ulikuwa kwanza unaoga mwili, lakini hizi ambao mnafanya nao kazi, unafanya nao bodaboda, biashara, hii sio kilemba, na hata iko inatengenezwa hivi.
Ndio unaona Yesu akasema uondoe kilemba. Sasa si kama hiyo.
Sasa hakuna.
Haya, naomba ndio.
Alafu tukirudi kwa Agano Jipya inaelezea vizuri sana mwanamume anaposali asifunike kichwa, iko wazi.
Naye amefunika. Awachana naye.
Sijui unakataa ni.
Tumemkataa.
Sasa kwa hivyo labda kama kuna mwingine ako na swali, kuna kijana ako na swali hapa, tutakupatia nafasi baadaye, tupatie mwingine.
Kuna kijana hatungependa kumwacha. Hebu nipe Tito 3:9.
Tito 3, tuje tumalizie.
Tito 3:9.
Wacha tusome andiko ya mwisho kabisa. Tito,
3:9.
kitabu cha Tito, wote tusome hiyo andiko la mwisho kabisa, ndio tuingie swali lingine sasa.
Nimemwonya mara
Nafasi yetu inaenda. Tito 2:9.
3:9 Tito. Ndio.
3:9 inasema hivi,
Ndio.
lakini maswali ya upusi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana
Ndio. Ufanyaje? Maliza. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Hiyo hayana maana tukishindana tu.
tukishindana. Kwa hivyo nafikiri hapa tunajifunza.
Kabisa. Haya,
Basi kama kuna kijana alikuwa na swali tutapatia mwingine.
naomba ule kijana tulikuwa naye ama mtu yote kijana, sijui tulikuwa na wewe jana ama ilikuwaje? Mpe aketi hapo, karibu keti kwa kiti pale. Karibu pale. Ama mtu yote mwenye swali. Haya, ule jamaa ako na swali. Alafu mada ya kesho,
Watu ni wengi, nafasi ni kidogo, utakuja kesho tena. Jana tulikupatia, leo tumekupatia.
Kesho nimeona hapa
Enda usome ukuje utufundishe. Hata mimi nitafaa kilemba, sikatai kabisa.
kuna hapa
Kama iko kwa maandiko mimi nafaa. Okay, mwingine akuje.
kidogo. Haya, naona hapo chini.
Ndio mzee, kuna mzee hapo. Keti.
Haya, ninaona kuna mzee rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana amebeba bag. Tangu nikuje town hii 2013 huwa waachili bag.
Asante, karibu.
Na anabebanga bag akihubiri hapa sokoni. Sasa kesho mzee, kwa sababu muda wetu umeisha, kesho nakuomba kwa jina la Yesu Kristo ukuja hapa saa 10. Kuna mada ambayo tumeweka, ubatizo wa kweli ni upi? Wa kunyunyuzia maji ama wa kupeleka mtoni? Maana wewe ni Mkatoliki unanyunyuza maji. Kesho ikuwe hapa. Tunakukaribisha sana kabisa. Hiyo ndio itakuwa mzuri. Tunakupa dakika 15, 15 ama 20 20. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo kesho. Lakini leo hii kwa sababu naona wewe ni mwalimu, sitakuweka kwa kiti. Ni vyema tujadiliane na wewe. Itakuwa jambo mzuri. Dakika 15, dakika 15 ama dakika 20 20 juu ya ubatizo. Haya, mpe huyo mic. Habari yako brother?
Mzuri.
Mimi naitwa Dan Kemba, wewe unaitwa nani?
Asante. Mi naitwa Jackson Amodoi.
Jackson.
Ndio,
Wewe ni Mkristo Muislamu?
mi ni Mkristo, naamini Biblia.
Ndiyo, unaamini Biblia? Una swali gani ndugu yangu?
Niko na swali kuhusu mambo ya unyakuzi.
Ndiyo.
Kuna mafunzo imeibuka kwamba ati Yesu atakuja kuiba watu.
Ndiyo.
Ati kwa mfano mimi ni mtu wa boda. Ati wakati tunasafiri na customer, labda customer ni mtu
Ameokoka.
ameokoka.
Alafu atwaliwa aende pshu.
Mimi ndio huyu niko napeleka customer Matisi. Kufika hapo kona ati nataka nisimame ni customer nilipe. Napata Yesu ameshachukua huyo customer na mimi nimebaki hapo.
Inaitwa
Sasa ndio ninakuomba wewe kama mwalimu niweze nieleweshe kuhusu hiyo mambo ya Yesu kuiba watu.
haya, mpe huyo sasa. Kwanza Yesu sio mwizi. Yesu sio mwizi.
Siku ya kuja kwa Yesu ndiyo imefananishwa siku ya mwizi, lakini Yesu si mwizi wala hawezi iba. Ayempo huyo Wathesalonike wa kwanza
Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5:4.
5:4. Hao mwenye anafundisha hii fundisho ya rapture ya siri anaitwa Prophet Owuor, na amedanganya watu kabisa na rapture ya siri. Kwanza hakuna rapture ya siri kwenye Biblia. Kuna unyakuzi lakini hakuna asiri. Soma andiko.
Wathesalonike wa kwanza 5:4 inasema hivi, bali ninyi ndugu,
Ndiyo. Bali nyinyi ama anzia kwenyewe tu ndio.
inasema hivi, lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira
Kwa habari ya nyakati za majira
hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa Bwana yuaja
hamna haja niwaandikie. Ndiyo. Ninyi wenyewe mnajua, lakini kuwa Bwana yuaja.
kama vile mwizi ajavyo usiku.
Unaona, hiyo siku ya Bwana imefananishwa na siku ya Mungu. Hatujui, hata mimi sijui. Hata Yesu mwenyewe anasema sijui. Mwana wa Mungu mwenyewe anasema sijui. Ndiyo imefananishwa siku ya mwizi. Lakini atakapokuja tunauliza, wewe Yesu utakapokuja utakuja kama mwizi ama utaonekana? 24:29 kitabu cha Mathayo.
24:29 Mathayo 24:29
Mathayo. Alafu naomba hiyo picha sasa ifungwe kwa sababu tunataka tuweke una.
24:29 Mathayo inasema hivi, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni
Ndio. Baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota za mbinguni.
na nyota za mbinguni zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu
Ndipo nini? Itakapoonekana ishara yake Yesu Kristo, ndiyo
mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
mataifa yote ulimwengu watakapoomboleza,
nao watamwona Mwana wa Adamu, nao watamwona Mwana wa Adamu, nao watamwona Mwana wa Adamu.
hatu watafanyaje? Hatu watafanyaje? Haya, umpe. Kumbe wakati yenye anakuja atafanyaje?
Rudia tena.
Haya, umpe, rudia. Soma hapo 30.
30 nasema hivi, ndipo itakapoonekana ishara yake
Itaonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni,
Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu
ndiyo nao watamuona Yesu.
akija juu ya mawingu.
Haya, mpe. Kumbe wakati atakapokuja atafanyaje?
Ataonekana juu ya mawingu.
Si siri, hawezi kuja kuiba. Wenye wanasema Yesu atakuja kuiba kanisa wanamwekea Yesu uongo. Yesu si mwizi, ataibaje na kanisa ni yake? Kanisa ni ya Yesu, tena akuja aibe. Shetani ndio mwizi, mpe huyo. 8:44 kitabu cha Yohana. Shetani ndio mwizi, huwa anaiba, lakini Yesu haibi.
8:44 8:44 Yohana inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kitabu cha Yohana. Ndio. Ninyi ni wa baba yenu, ndio, na tamaa za baba yenu. Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Yeye tena ni muuaji, ndio. Yeye asimamingi katika kweli, ndio.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo, ndio.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Unaona, hiyo ndio kazi ya shetani, kuua, kuiba na kudanganya. Lakini Yesu yeye haibi, kanisa ni yake. Sijui kama umeelewa mpaka hapo. Haya, barikiwa sana. Labda kama kuna mtu wa mwisho.
Sina swali mwalimu, na nimeridhika kwa hiyo jibu.
Barikiwa sana. Mada ya leo ilikuwa mtu akifa anaenda wapi? Kuna ukumbusho ya wafu. Hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya leo. Haya basi, kama hakuna swali, wacha tupate wimbo moja alafu
Ama mwingine ako na swali anakaribishwa kabla tuweke sinema jioni.
ya barika. Karibu sana brother. Hebu nikumbushe jina lako.
Naitwa Fedha.
Fedha. Mimi naitwa Dan. Jana tulikuwa na wewe hapa jana jioni, si ndio?
Ndio.
Ukasema unaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu kama Korani na Biblia.
Ndio. Ndio.
Leo nimebeba naye.
Zote unaamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Vyote naamini.
Unaamini eh?
Ndiyo.
Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu
Naamini Yesu alizalika kutoka kwa Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu.
atokaye kwa Mungu?
Ndiyo.
Kwa hivyo ni mwana wa nani?
Kama sisi tulivyo wana wa Mwenyezi Mungu, pia yeye hivyo hivyo.
Uone Mwenyezi Mungu aje? Kama amezaliwa na Roho Mtakatifu ni mwana wa nani?
Okay, Yesu amezaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu atokaye kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ndiyo, kulingana na maandiko.
Haya, kulingana na maandiko.
Ndiyo.
Na umesema unaamini Korani na Biblia.
Naamini kwa sababu Biblia, kuna vitabu ambavyo vilishushwa kutoka juu kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe huyo. Hebu chukua Korani ya Faris. Chukua Korani ya Faris. Yeye amesema anaamini Korani na anaamini Biblia na anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Faris ndio ile pale chini. Fungua 6, sijui kama unajua kutumia wewe. Haya, naomba mhubiri ameweza kuja. Haya, naomba wewe ufunge sasa hiyo vitu, huyu akuja asome. 6:101. Kitabu kinaitwa Korani. 6:101. Brother, kuja utusomee andiko hilo, alafu itakuwa jambo mzuri. 6:101. Kitabu kinaitwa Korani. Baruani. Hiyo hiyo tu yenye umeshika. 6:101.
Kitabu cha Farsi
101.
6:101 inasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ndio. Inasemaje? Sikia brother, hiyo ni Korani inasema Mungu ni muumba wa ardhi.
inakuwa ni aje awe na mwana hali hana mke?
Inamkinaje awe na mwana na ana mke?
Naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Unaona, hiyo ni Korani. Inasema Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Naye Biblia inasemaje? 3:16, kitabu kinaitwa Mathayo
Kitabu cha Mathayo 3:16.
3:16. Ndiyo.
Mathayo 3:16 nasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
3:16 kitabu cha Yohana, sorry.
samahani, Yohana
3:16.
kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe.
Kwa maana jinsi hii hata haya mpe mai. Hiyo vitabu inaweza kuwa sawa.
Haya, nami naomba unisomee Yeremia 8:8.
Yeremia 8:8. Wametia mkono wa wino wa uongo. Huyu jamaa anaweza kuwa Muislamu lakini amefunika tu kichwa. Haya, msome.
Kitabu ni cha Yeremia 8:8. Kitabu ni cha Yeremia.
8:8.
Hii andiko ni andiko nzuri, lakini ikieleweka itakuwa nzuri kabisa.
Wameifanya ndio.
8:8 nasema hivi: Mwasemaje sisi tuna akili
Mwasemaje sisi tuna akili?
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Kwanza torati ya Bwana tunaye pamoja nasi, lakini sasa
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanywa kuwa uongo.
kalamu yenye uongo ya waandishi. Haya, mpe hoja yako gani hapo?
Nilitaka kuelewa.
Hoja yako gani hapo? Unataka kuelewa hapo?
Ndiyo.
Kwanza umeelewa Yesu ni mwana wa Mungu? Ha?
Quran ningeomba nisomee 3:83:16.
Korani 3:16. Haya, msomee. Alafu tuweke sawa. Wewe ni Muislamu ama Mkristo? Usijifiche.
Mimi ni mcha Mungu.
Mcha Mungu, hata sisi Wakristo ni wacha Mungu. Waislamu wacha Mungu. Dini gani yako?
Mimi sina dini.
Hauna dini.
Ndiyo.
Mtu mwenye hana dini anaitwaje? Ha? Haya, msomee. Ulikuwa unataka yenye nasemaje tukusaidie?
Nilikuwa nataka hiyo ambayo inaongelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo 19:19.
Ndiyo. Haya.
Kitabu cha Qurani 19:19 Baruani.
Ndio, ama kuna nani?
Unajua kuna Baruani na kuna Farsi na kuna Mayunga.
Na kuna Faris. Tafsiri.
Kwa hivyo yao sio pia moja, yaani imeweza kugawanyika tu tafsiri tofauti tofauti.
Haya, so
Kwa hivyo tunaangalia Farsi. Farsi 19
19:19.
19:19. Inasema hivi 19:19.
Ndio.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasemaje? Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ati malaika akamletea mwanamke anaitwa Miriam kwa Uislamu, kwa Kristo anaitwa Mariamu. Akapewa ujumbe njema kutoka kwa Mola kumletea mwana mtakatifu. Maliza.
Ikaendelea akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote
Akasemaje? Mariamu akajibu, ninawezaje pata mtoto na mwanaume yeyote hajanigusa kwa njia halali?
kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Haya, mpe.
Na kusikia maandiko haya. Kitu ambacho kilifanya niseme nakubali ama navikubali vitabu hivi viwili kati ya Korani na Biblia ni hapo. Biblia kwa kifupi, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na manabii, na Biblia yenyewe inasema kuwa Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril kumletea habari hiyo Mariamu kuwa atashika mimba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Atapata mimba, ndio kabisa.
Sawia na Qur'an pia inasema vivyo hivyo kuwa malaika Jibril alimletea habari ile kuwa atapata mimba ambayo atamzaa Masihi ambaye ni Isa bin Maryam.
Isa bin Mariam. Sasa nauliza wewe, katika Biblia huyo mtoto mwenye alipewa, mwenye malaika alipewa kumpelekea Mariamu alitoka kwa nani?
Ndiyo. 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 Ubashiri wa mimba ambayo Miriam aliibeba ulitoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambayo alitumwa na malaika Jibril.
Kumaanisha Mungu hupeana nini?
Eti?
Mungu hupeana nini? Mtoto, si ndio eh?
Sijaelewa.
Mtoto ametoka kwa Mungu, malaika amepewa mtoto kutoka kwa Mungu, si ndio eh?
Ndiyo. Yalikuwa masharti ambayo alipewa malaika Jibril kumpeleka Miriam ili,
Hiyo ujumbe njema ambaye tumesoma, ambaye malaika amepewa ilikuwa nini?
ndiyo. Jibril alipewa habari njema kuwa Mariamu atamzaa mtoto ambaye ni Mesihi Isa bin Maryam.
Isa. Hii habari njema ndio nini sasa? Si ndio mtoto?
Ndio mtoto.
Ndio mtoto eh?
Ndiyo.
Na hii habari njema ambaye ndio mtoto imetoka kwa nani?
Imetoka kwa Mungu.
Kumaanisha Mungu ndio anapeana nini?
Mungu ndiye baba wa yule mtoto
Ndio yule baba yule mtoto.
kulingana na maandiko ya Biblia na Qurani.
Kulingana na maandiko ya Biblia na Korani. Hapana, umedanganya. Mpe huyo. Soma hapo 2:16 kitabu cha Korani.
2:19 kitabu cha Qur'an Farsi
2:116.
2:119.
Unaposema tu Yesu ni mwana wa Mungu ama mtoto wa Mungu kwa Korani, wewe ni kafiri. Tena chunga usiwe Muislamu alafu useme hapa Yesu ni mwana wa Mungu akupiga mawe. Chunga sana. Soma andiko hilo. 2:116.
Acha tufike 2:119, nasema hivi 16.
16. Ndio. 2:116.
Ndio nimefika pale, inasema hivi.
Ndio.
Inasema
16.
2:116.
Potea potea. Inasema hivi, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ndio. Na makafiri wanasemaje? Ana nini? Ayampe. Kumbe kulingana na Waislamu ukisema Mungu ana mtoto wewe ni nani? We, tunaongea na wewe.
Aha.
Ukisema Mungu ana mtoto kulingana na Qur'an wewe ni nani?
Okay, mimi si cha msingi hapa ikukuwa.
Kidogo tu. Hii andiko hiyo. Si umesema unaamini Qur'an?
Nimesema naamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vinaongea kuhusu habari njema. Sijasema mimi Muislamu ama mimi Mkristo.
Ndio, sijakataa.
Nimesema mimi mcha Mungu.
Unaamini vitabu.
Ndiyo.
Kumaanisha ukiamini unakubaliana nayo. Si ni kweli?
Ndiyo.
Sasa imesema Mungu amejifa, mtu mwenye anasema Mungu ana mtoto yeye ni nani?
Haya.
Umenyamaza?
Wakati wewe unasema Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu, wewe kafiri.
Kulingana na Waislamu, sisi wa Kristo ni makafiri kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Nimesema ndiposa nimekuambia mimi si Muislamu, mimi si Mkristo, lakini kulingana na maandiko matakatifu wewe unaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Vile vile mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi niweje kafiri? Siwe kafiri.
Au sasa kulingana na vile unasema unaamini Qur'an.
Ndiyo.
Unaona eh? Ukiamini Qur'an kumaanisha unaamini maneno yenye yako ndani, si ni kweli? Ha?
Haya, swali.
Ah, kidogo tu kabla hujaenda kwingine.
Ndiyo.
Si umesema unaamini Qur'an?
Haya, yule ambaye aliandika hapa kuwa Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril kumletea Miriam habari njema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Vivyo hivyo katika Biblia Jibril akatumwa kuleta habari ile ile.
Sasa kitu ambacho hii kitabu imejichanganya si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mbona?
Kwa sababu Muhammad amekuja kukopi vitu vyenye vilikuwa, baada ya kukopi akakuja kukataa uwana wa Yesu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akaja kupinga kifo cha Yesu na akakataa Yesu si mwana wa Mungu.
Ndiyo. Haya, nikuulize swali.
Unaona eh? Uliza.
Kama anakataa, wacha niseme wewe si Muislamu, lakini wacha ni mfano wewe kuwa Muislamu. Hivi unakataa Yesu si mwana wa Mungu, lakini unaamini Yesu atarudi.
Hatunaamini Yesu atakuja.
Yesu atarudi mara ya pili.
Hata waamini Yesu atarudi mara pili, hata makafiri, hata washarati wanaamini Yesu atarudi mara pili. Lakini kitu chenye Mungu anasema, mwalimu wangu, hebu nisomee kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5:12.
Ndiyo.
Waraka wangapi?
5:12.
5:12.
Ama nipe Injili ya Yohana 3:36.
Injili ya Yohana ndio safi. 3:36 inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, uzima wa milele.
Ndio. Amwaminie mwana ako na nini? Ndio.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana haya mpe. Haya mpe. Kumbe usipomwamini Yesu mwana wa Mungu hauna nini? Umeshangaa ujibu.
Sijashangaa,
Haya, ukimwamini Yesu ni mwana wa Mungu una nini?
una uzima wa milele.
Na usipoamini
Usipoamini mwana wa Mungu utapata ghadhabu wa milele.
hauna nini? Hauna uzima wa milele. Kwa hivyo Waislamu pamoja na Qur'an hawana nini?
Sijui, lakini kwa msingi wangu
Wachana msingi wako kulingana na vitabu. Hawana nini? Haya basi, kwa sababu ya wakati, wacha nikaribishe mhubiri, lakini kitu yenye iko, kubali Yesu saa hii.
ndio.
Bado ni mchana. Wakati giza itakapoingia hautakuwa na nafasi.
Ndio.
Alafu usije ukayumbisha huku na huku. Simama katika msimamo moja. Usiseme wewe Muislamu, wewe Mkristo, wewe huna dini. Kubali Yesu ndio njia, kweli na uzima. Wakati unapokubali tu, wewe una uzima wa milele. Ukikataa hauna uzima.
Naweza uliza swali la pili.
Auliza.
Kwa nini Yesu akabatizwa na pia okay, kuna